Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba jua unapuuza tabia hatarishi, yani red flags kwa mwanaume unapofanya haya saba. Ukiona umefanya haya saba, jua unapuuza tabia ambazo ni hatari kwa mpenzi au hatari kwa mchumba, na wakati hizo tabia zitakuja kukuangamiza baadaye. Kumbuka, wanawake wengi wanapokuja kwenye process ya kuhitaji mtu wa kuoana nao, huwa wanaweza wapuuze baadhi ya tabia ambazo ni mbaya kwa yule mtu, kwa sababu let's say wanajiona wao ni wapweke, let's say wanaona wamechelewa kuolewa, let's say wanahisi kwamba wameshapata watoto na wale watu, au let's say kwa sababu umeshafanya tendo la ndoa na yule mtu. Sasa haya mazingira yanaweza yakufanye upuuze baadhi ya tabia hatarishi ambazo haziwezi kapeleka ile ndoa au yale mahusiano mbele. Tabia ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho huenda unapuuza kitu cha maana ni pale kwamba kila mara unamlinda mwanaume wako huyo mbele za watu wengine. Nikiwa na maana gani? Unakuta unamlinda, ni kweli ana tabia ambayo ni mbaya, si nzuri, lakini umekuwa ukimtetea. Let's say ni mtu mwenye hasira, kesi polisi haziishi, ni mgomvi, ni mlevi, ni mtu anaye cheat sana. Lakini hizo tabia kwa sababu unampenda, ukisikia wanamuongelea basi uko tayari umtetee, na unatetea ukweli ambao ni mbaya, lakini bado unamlinda kwa sababu unampenda. Ukiona hivyo, jua unalinda tabia hatarishi ambayo itakukosesha mahusiano au itakuja kukuletea madhara kwenye ndoa. Ya pili, unalenga zaidi kwenye uwezo alionao ila sio uhalisia wa mambo. Unachofanya wewe kwenye maisha yako ni kupambana kumsupport ila inuke. Let's say ni mzembe, ni mtu ajitumi, lakini uko tayari umsupport hata pesa, umsupport hata mawazo, umsupport kila kitu, ili mradi tu akomae, akue, aendelee. Lakini hujui kama asili yake au nature yake, uhalisia unasema kwamba ni mtu ambaye ni mzembe, uhalisia ni mtu ambaye hana mwelekeo, uhalisia ni mtu ambaye hajitumi, uhalisia ni mtu ambaye hana maono. Sasa unapuuza vile vitu, uhalisia wa mambo, ila kwa sababu tu unampenda, uko tayari kujitoa, kusupport. Uko tayari kunoa zaidi uwezo wako, uko tayari kumsupport, yani kuwezekana kwamba unaangalia zaidi uwezo wake ukue, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba ni mtu ambaye si sahihi, hana maono, hana focus. Lakini cha tatu kwamba kila mara wewe ndo unajitolea zaidi, au unawekeza zaidi kwenye yale mahusiano. Ulishawahi kuona upo na mpenzi ambaye wewe ndo upige simu, wewe ndo utume message, wewe ndo ubembeleze, wewe ndo kila kitu. Usipofanya, mtu anaweza hata wiki ikate bila kuwasiliana na wewe, mwezi ukate, lakini wewe kila wakati ndo ubembeleze. Mbona unitafuti jamani? Nini? Uko tayari utume message, uko tayari umpe zawadi, uko tayari ubembeleze. Inapotokea haeleweki, uko tayari uombe ushauri namna ya kufanya, watumie ndugu jamaa marafiki. Hayo yote ukiona unayatanguliza yanakuwa ni kwa lengo la kutetea mtu ambaye si sahihi, ila kwa sababu umempenda basi unafanya hivyo. Sasa mazingira hivyo, ina maana unalinda bendera nyekundu au taa nyekundu inayokuonya kwamba mtu huyu si sahihi, ila kwa sababu unampenda basi uko tayari kujitolea kwenye yale mahusiano. Cha nne, huwezi kuwa wewe pale unapokuwa na yeye. Yaani ni mtu ambaye uko tayari ufake maisha ili mradi uwe naye. Uko tayari uige baadhi ya style maisha fulani ili uwe naye. Ni mtu ambaye labda anakulazimisha kuvaa nguo fulani labda fupi na wakati wewe hujazoea, labda unywe pombe na wakati hujazoea, labda ufanye kitu fulani, uende disco na hicho kitu hujazoea. Yaani uige tabia ambayo wewe hujaizoea na si nzuri, lakini basi kwa sababu umempenda anakuingiza kwenye tabia. Ushawahi kuona wanawake ambao wao walikuwa hawavuti sigara, lakini kwa sababu amempata mpenzi ambaye anavuta sigara na yeye anaanza kuvuta, anakunywa pombe na yeye anaanza kunywa pombe, anaenda disco na yeye anaanza kwenda disco. Kwa hiyo kuna tabia yani inabidi uziige tu kuendana na yule mtu.
na ambazo si za kwako. Ukiona hauwezi ukawa wewe na kusimamia misimamo yako na kupenda maisha yako jinsi ilivyo na kusimamia tabia yako ile, ni hatari. Jua hiyo ni bendera nyekundu inakwambia huyo mtu si sahihi kwako. Lakini tano ni pale unapohisi hakusikilizi ila bado unaendelea kuwa naye. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano na unataka ndoa, umempenda mwanaume fulani, lakini yeye hakusikilizi. Mipango yote ni yeye, chochote anachokisema ni yeye. Wewe ukitaja chochote anakuambia ah, bana mimi si nishakwambia iko hivi. Yaani kwa hiyo yeye ndo anayetoa direction. Na ikifikia hiyo hatua kwamba linapokuja swala la kuoana, yani wewe unakaa kimya, unamsubiri maamuzi atakuwa ya kwake. Na mwisho wa mwisho unashangaa mtu kama hivyo, unashangaa anakuja hata anakuacha tu kimya kimya na anaondoka, kwa sababu haudiscuss, haupewi uwanja wowote wa kuhusika kwenye yale mahusiano. Kumbuka, mnapokuwa kwenye mahusiano, mahusiano sio udikteta. Mahusiano ni maelewano, makubaliano, kuongea, kupendana, kuaminiana, kuzungumza, kuweka mipango sawa, kuweka mipango wazi. Sasa ukiona hakupi hizo nafasi na chances, jua umepanda gari litakalo kupeleka sehemu ambako hauelekei, na matokeo yake utakuja kujuta baadaye. Lakini cha sita, unashangaa unachagua kubaki kwenye mahusiano hata kama hujisikii salama au hauko huru. You are not feeling safe or secure, lakini bado yale mahusiano unashikilia. Unashangaa mtu anakupiga, unashangaa mtu anakutukana, unashangaa mtu anacheat live, unashangaa mtu anakupuuza, mtu hawasiliani, mtu anafanya kila kituko chochote, muda mwingine hata kudhalilisha. Anakuambia tuachane, mimi sikupendi, sikukupenda tangu mwanzo, lakini wewe ndo unayejikomba, unajikomba, unatafuta amani. Sasa ni mbaya sana unatafuta amani katikati ya vita. Ni mbaya sana umempenda mtu ambaye hakupendi. Ni mbaya sana unamjali, unamthamini, unamfanyia kila kitu mtu ambaye hatambui thamani yako. Mahusiano ya vile ni maumivu makali na hauwezi ukapata furaha hapa duniani. Lakini cha saba ni pale unapopuuza sauti yako ya ndani au sauti ya Mungu inayokuonya juu ya mtu fulani. Baada ya utafiti nikuja nikagundua kwamba asilimia kubwa ya wanawake au wanaume walioachwa mwanzoni walikuwa wameshaviona vitabia fulani, wanataka kuwaacha wale watu, lakini kwa sababu ya kusema ngoja nisubiri, labda atabadilika, labda atabadilika, unashangaa yeye mwenyewe aliyetaka kumwacha anakuja anaachwa yeye. Anapoachwa yeye anaanza kupigania yale mahusiano, anahisi amepoteza. Kumbe yeye hakujua kwamba mwanzoni alikuwa ameshaumizwa na yale mahusiano, alitaka achie mwenyewe, ila kwa sababu tu akasema ngoja nisubiri, ngoja nisubiri, matokeo yake unakuja kuumizwa. Au inawezekana unakuta ulishawahi kuwa kwenye mahusiano fulani, yani tabia zikawa hazifai, mazingira hayafai, hauna mwelekeo wowote, na kila wakati ulikuwa unasema hivi, kwa nini nisimwache mtu fulani? Na hapo hapo unashangaa kuna watu ambao ni sahihi wanakuja wanakuambia, lakini unapuuza, unasema huenda atabadilika, huenda atabadilika. Matokeo yake kile kitu unakuja kukikosa, na wale watu sahihi umeshawakosa. Matokeo yake yanakuwa ni kulia na kusaga meno. Nataka nikwambie haya mambo si saba, usije ukayapuuza unapoyaona kwa mchumba, mpenzi, mpo kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Mnapokuja kuingia kwenye ndoa, jua umetafuta moto mwenyewe, au inawezekana utakosa hata ile ndoa kwa sababu umepoteza muda kwa mtu ambaye si sahihi. Ngoja niyataje tu. Cha kwanza nimesema kila mara unamlinda mwanaume huyo mbele za watu wengine hata kama ana makosa. Mbili, unalenga zaidi kwenye uwezo alio nao ila sio uhalisia wa mambo. Inawezekana anafanya mambo yasiyofaa lakini uko tayari kumsapoti. Tatu, kila mara wewe ndo unajitolea zaidi kwenye mahusiano, yaani unafanya ili mahusiano yazidi kuwepo, wewe ndo unapiga simu, unatuma message, wewe ndo unawekeza sana kuliko kawaida. Nne, huwezi kuwa wewe pale unapokuwa naye. Kuna tabia utaziiga ili uendane naye, kama ni pombe, sigara, kuvuta bangi, kufanyaje, mradi tu kwamba umshawishi ili na wewe uko naye. Sasa hiyo ni hatari. Tano, pale unapohisi hakusikilizi ila bado unaendelea kuwa naye, yani hakusikilizi, he don't consider you, lakini wewe upo kama kivuli unatembea naye, hiyo ni hatari. Sita, unachagua kubaki kwenye mahusiano hata kama hujisikii amani au hauko huru.
Yaani mtu ambaye unateswa, unanyanyaswa, lese, unapigwa, unafanyiwa vituko, unadharaulika, lakini bado umeyashikilia yale mahusiano. Sasa na mwisho, pale unapopuuza sauti yako ya ndani inayokuambia mtu huyu si sahihi, au sauti ya Mungu inayokuonya juu ya huyo mtu. Sasa ukiona hivi vitu saba unavipuuza, jua unazidi kubeba taa nyekundu ambayo itaripuka mbeleni na utapata madhara makubwa kwenye hayo mahusiano. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. In Jesus' name. Amen. Shalom.